Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden aelekea kupata uteuzi wa chama cha Democratic baada ya kupata ushindi mwingine katika uchaguzi wa awali wa chama hicho. Maambukizi ya virusi vya korona yaongezeka Marekani, huku Afrika Kusini ikiwaondoa raia wake China. Jumatano tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2019. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, na ukaribisha popote pale ulipo katika matangazo haya ya dakika 30. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Makamu wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden amepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa awali wa kumtafuta mgombea wa chama cha Democratic kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu. Biden ameshinda katika majimbo manne ikiwemo Michigan na kujiweka katika nafasi nzuri sana ya kushinda uchaguzi huo wenye kinyang'anyiro kikali kati yake na Seneta Bernie Sanders. Ushindi huo umemweka Biden mwenye umri wa miaka 77 katika nafasi ya kushinda tiketi ya chama hicho na kukabiliana na Rais Donald Trump wa chama cha Republican katika uchaguzi wa Novemba tarehe 3 mwaka huu. Biden ameeleza matumaini ya kupata uteuzi wa chama na kutoa mwito wa umoja wa chama na kwa wafuasi wa Sanders.
As I said from the beginning, this election is one that has character on the ballot.
Kama nilivyosema hapo awali, uchaguzi huu unahusu tabia ya wagombea na uchaguzi wenyewe.
Character of the candidates, the character of the nation is on the ballot. It's more than a comeback, in my view, our campaign.
Tabia ya nchi hii ipo kwenye uchaguzi huu.
It's a comeback of the soul of this nation.
Kampeni yetu ni zaidi ya nchi kurudi katika hali ya kawaida. Ni hatua ya kurudisha uhai wa nchi.
This campaign is taking off, and I believe we're going to do well from this point on.
Kampeni hii inaanza rasmi hivi sasa na nina imani kwamba tutafanya vizuri kuanzia hapa.
Take nothing for granted. Want to earn every single vote in every single state.
Tunataka kupata kila kura katika kila jimbo.
Ukusanyaji wa maoni baada ya upigaji kura, ushindi wa Biden katika majimbo ya Michigan, Missouri, Mississippi na Idaho ulihusisha uungwaji mkono kutoka kwa wafuasi wake wakiwemo wanawake wa Marekani weusi, wanafunzi, watu wenye umri mkubwa, wanachama muungano wa wafanyakazi na wengine. Tukio la Sanders kushindwa katika majimbo aliyoshinda mwaka 2016 linamuongezea shinikizo kubwa la kumtaka ajiondoe kwenye kinyang'anyiro hicho ili kutoa nafasi nzuri kwa Demokrati kujiandaa kukabiliana na Rais Donald Trump. Sanders hajatoa taarifa yoyote baada ya kushindwa katika uchaguzi wa Jumanne. Kwa kawaida hutoa taarifa baada ya matokeo kutolewa. Gavana wa New York Andrew Cuomo ametangaza kwamba wanajeshi watapelekwa katika mji wa New Rochelle ulio kaskazini mwa jimbo hilo katika juhudi za kuzuia virusi vya korona kusambaa. Jeshi la kitaifa litapeleka vyakula kwa watu ambao wamewekwa chini ya uangalizi. Sehemu hiyo ni ya hivi punde kuripoti maambukizi ya juu ya virusi vya korona nchini Marekani. Nchini Uingereza, waziri wa afya Nadine Dorries amethibitisha kuambukizwa korona. Nchini Afrika Kusini, watu wengine 6 wamethibitisha kuambukizwa korona na kufikisha idadi ya maambukizi kuwa 13. Maambukizi mapya yameripotiwa katika mikoa ya Gauteng, KwaZulu Natal na Western Cape. Walioambukizwa ni watu waliorejea kutoka Ulaya hivi karibuni. Serikali ya Afrika Kusini imetuma ndege kuwachukua zaidi ya raia wake 120 waliokwama Wuhan, China kufuatia mlipuko wa korona. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mgonjwa aliyethibitishwa kuambukizwa korona ametangazwa na ametengwa na anaendelea kupokea matibabu, akifikisha idadi ya maambukizi kusini mwa jangwa la Sahara kuwa watu 7. Mgonjwa huyo raia wa DRC anayeishi Ufaransa alirudi Kongo wiki hii Machi 8 na hakuonyesha dalili ya maambukizi ya korona. Jumla ya wanafunzi 69 raia wa Uganda wamekwama mjini Wuhan, China kutokana na mlipuko wa virusi vya korona ulioanzia mjini humo. Wazazi wa wanafunzi hao wanaendelea kuomba serikali ya Uganda kuisaidia kuwarejesha nyumbani wanafunzi hao, lakini maafisa wanasema hawana mpango huo kwa sasa. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Kampala, Halima Athumani.
Watoto watatu kati ya wanne wa Margaret Ntale wanaosoma huko Wuhan, China, na wamewekewa karantini tangu kuzuka kwa mlipuko wa virusi vya korona mwaka jana.
One of my daughters, the young one, Vivian, fell ill.
And it scared me so much.
Mmoja wa watoto wangu wa kike, Vivian, aliugua.
And
Alinitia hofu sana, alipata kikohozi kwa kiwango ambacho alikuwa hawezi kuongea.
it was a sore throat to the extent that she could not even talk.
Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana mpaka waliponieleza kuwa hana virusi.
I was so scared until the point when they told me she didn't have the virus.
Ntale anaongea kwa simu na watoto wake karibu kila siku kuwauliza kama wako salama na wazima kiafya na hawana virusi ambavyo maarufu kama COVID-19. Lakini hamu yake kubwa ni kutaka wanawe warejee nyumbani nchini Uganda.
We pleaded with our government to send our children, to help us evacuate our children.
Tumeisihi serikali yetu kutusaidia kuwaondoa watoto wetu na mpaka hivi sasa wamekataa.
And up to now they refused, and they gave us the reason that they are safer there.
Wametupa sababu kwamba wako salama.
Waziri wa Afya Dr. Ruth Aceng amethibitisha kuwa wanafunzi watabakia huko huko kwa muda huu.
I am not aware of the Chinese government requesting us to evacuate.
Sina habari ya kupokea ombi la serikali ya China kututaka tuwaondoe.
To the contrary, I have a letter from the ambassador reassuring us of how well they are taking care of our Ugandan students.
Kinyume na hivyo, nina barua kutoka kwa balozi akituhakikishia jinsi wanavyowahudumia vizuri wanafunzi wetu kutoka Uganda.
Aceng pia amewakatisha tamaa watu kutoka nchi ambazo zimeripoti kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona na kuwaasa kutofika nchini Uganda na kuonya kuwa wakifika nchini watakabiliwa na karantini ya wiki 2 au wajikarantini wenyewe.
People residing in the following 7 countries: Italy, Iran, South Korea, France, China, Germany, and Spain
Watu wanaoishi katika nchi 7 zifuatazo: Italy, Iran, Korea Kusini, Ufaransa, China, Ujerumani na Spain. Ni vyema wafikiria kuahirisha safari ambazo si za lazima kuja Uganda.
should consider postponing non-essential travel to Uganda.
Tangu kuzuka kwa mlipuko, maafisa nchini Uganda wamewataja kiasi cha abiria 1300 waliowasili nchini humo kutoka nchi zenye hatari kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona. Wasafiri kama wafanyabiashara kutoka kiungo cha biashara mjini Kampala kinachojulikana kama Kikuubo ni tishio kwa afya ya umma, anasema mtaalamu wa afya ya umma katika masuala ya usafiri wa anga Dr. James Eyul.
Ugandans coming from China, our Kikuubo traders, for example, I would say, they don't want to remain at home.
Unafahamu Waganda wanaokuja kutoka China, kwa mfano wafanyabiashara wetu wa Kikuubo, napenda kuwaambia mnatakiwa mkae nyumbani.
They're a little bit stubborn because they think they're at home. And if we have one who is still within the incubation period, that will be the threat.
Wanakuwa wabishi kidogo kwa sababu wanadhani kuwa tayari wako nyumbani, lakini kama anatokea hata mmoja ambaye yuko katika kipindi ambacho kirusi hakijajitokeza, hiyo itakuwa ni tishio kubwa.
Hatua mwafaka kuzuia COVID kusambaa, madaktari wanasema ni kwa kila mtu katika nchi zilizoathiriwa kukaa nyumbani na kuwa na mawasiliano machache sana ya kimwili na kusubiri virusi kuacha kusambaa. Lakini kwa kina mama kama Ntale, kusubiri ni jambo gumu sana kwake. Khadija Riami, VOA, Washington.
Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki kwa mara nyingine tena amesema kwamba ataendelea kuacha wazi mipaka ya nchi yake kwa wakimbizi na wahamiaji kuvuka hadi pale Umoja wa Ulaya unatekeleza madai yake, huku akilinganisha hatua za Ugiriki dhidi ya wahamiaji kuwa sawa na mzozo wa kipindi cha Wanazi. Akizungumza bungeni hii leo, kiongozi huyo amesisitiza kwamba hadi pale madai ya nchi yake ambayo ni pamoja na usafiri huru, kuimarisha umoja wa forodha na msaada wa kifedha yanatekelezwa, ataendelea kuacha wazi mipaka ya nchi yake. Ugiriki imekuwa ikitumia mabomu ya kutoa machozi kurudisha nyuma wahamiaji na wakimbizi wanaojaribu kuingia nchini humo kuelekea Ulaya, na polisi wa nchi hiyo pia wanatuhumiwa kwa kuwapiga na kuwapokonya wahamiaji hao mali zao. Erdogan alitoa matamshi hayo siku moja tu baada ya kukutana na viongozi wa EU na NATO mjini Brussels, ambako alizungumzia swala hilo la wahamiaji. Bei za mafuta duniani zimepanda kidogo hii leo baada ya kushuka kwa asilimia 24 siku ya Jumatatu, ikiwa ni kiwango cha chini kabisa kwa siku moja tangu mwaka 1994, huku Saudi Arabia ikitangaza hii leo kwamba itaendelea na mpango wake wa kuongeza uzalishaji wa mafuta. Kampuni kuu ya mafuta ya Saudi Arabia Bahri imetangaza mpango wa kuajiri matenka makubwa 14 ya ziada kusafirisha mafuta ghafi kwa wateja wake kote duniani kutokana na uamuzi wa serikali wa kuongeza uzalishaji. Wachambuzi wanahofu bei haziwezi kupanda sana kutokana na vita vya bei kati ya Saudi Arabia na Russia pamoja na kuendelea kwa maambukizi ya virusi vya korona katika nchi mbalimbali za dunia. Moto mkubwa umeteketeza maelfu ya nyumba za vibanda katika kitongoji cha wakazi maskini wa mji mkuu wa Bangladesh, Dhaka, hii leo. Maelfu na maelfu ya wakazi wamepoteza makazi yao na mali zao, huku wazima moto wakionekana kujaribu kuzima moto ulioteketeza kitongoji cha Mirpur mjini Dhaka asubuhi ya leo.
Vyombo vya habari vya Bangladesh vinadai kuna karibu nyumba 2,000 zimeteketea na karibu watu 10,000 wamekoseshwa makazi yao. Kulingana na idara ya wazima moto, hakuna mtu aliyefariki, lakini kuna watu 4 waliojeruhiwa na moto uliweza kuzimwa kufikia jioni ya leo. Na hatimaye maafisa wa afya katika mji wa Guangzhou huko China wanasema mtu aliyeokolewa baada ya kuwa chini ya vifusi kwa saa 69 anaendelea vizuri hospitali. Mtu huyo mwenye umri wa miaka 24 alipatikana katika vifusi vya hoteli iliyokuwa imeweka watu karantini walioambukizwa na korona katika mji huo huko China. Watu watatu wangali hawajapatikana tangu hoteli kuanguka siku ya Jumamosi na watu 26 kuuawa.
Hii ni Sauti ya Amerika. Waziri wa usalama wa Kenya Fred Matiang'i amekutana na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kujadili kuhusu hali ya mgogoro kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Ethiopia inapakana na Kenya na Somalia na ina majeshi wake nchini Somalia chini ya Muungano wa Afrika AMISOM kwa ajili ya kulinda amani, kuisaidia serikali ya Somalia inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Matiang'i ameandika kwenye ujumbe wa Twitter kwamba alitaka kutafuta njia za ushirikiano jinsi ya kusuluhisha migogoro ya mpakani kwa lengo la kuimarisha uthabiti katika kanda hiyo. Mkutano huo unajiri wiki moja baada ya wanajeshi wa Somalia kupigana na wa Jubaland ndani ya Kenya katika mji wa mpakani wa Mandera. Matiang'i alikutana na Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo wikendi iliyopita na kujadiliana kuhusu usalama na ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Somalia imekuwa ikiishitumu Kenya kwa kuingilia mambo yake ya ndani ikitaka kukoma. Uhusiano baina ya nchi hizo mbili umekuwa ukidorora katika siku za hivi karibuni, hasa kutokana na mzozo wa mpakani katika Bahari Hindi. Kesi kuhusu mpaka huo inatarajiwa kusikilizwa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi mwezi Juni mwaka huu. Jeshi la Marekani limesema limetekeleza shambulizi la anga nchini Somalia na kuua wapiganaji watano na wa kundi la wanamgambo la Al-Shabaab. Shambulizi hilo linajiri siku moja baada ya kusema kwamba wapiganaji wanne waliuawa katika shambulizi kama hilo. Kikosi cha jeshi la Marekani barani Afrika, AFRICOM, kimesema kwamba kina imani hakuna raia aliyejeruhiwa katika shambulizi hilo, japo kinafahamu kwamba kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba kuna raia waliouawa. Kamanda wa Al-Shabaab anayeaminika kupanga mashambulizi dhidi ya kambi za kijeshi ameripotiwa kuuawa katika shambulizi jingine la angani lililotekelezwa wikendi iliyopita. Mashambulizi yanayotekelezwa na jeshi la Marekani dhidi ya Al-Shabaab nchini Somalia yameongezeka chini ya utawala wa Rais Donald Trump. Hata hivyo, madai yamekuwa yakitolewa ndani ya Somalia kwamba raia huuawa wakati wa mashambulizi hayo. Wakuu wa kijeshi kutoka nchi saba za maziwa makuu wamekutana mjini Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kujadiliana jinsi ya kupambana na makundi ya waasi nchini humo. Nchi zinazoshiriki mazungumzo hayo ni pamoja na Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO. Viongozi hao wa kijeshi wamekubaliana kushirikiana katika ujasusi kama anavyosema Jenerali Kasonga, msemaji wa jeshi la DRC.
Nous sommes ici entre des délégués des armées amies venus de l'Ouganda,
Tuna wajumbe kutoka majeshi rafiki ya Uganda, Burundi, Tanzania, MONUSCO na Rwanda.
du Burundi, de la Tanzanie, de la MONUSCO, mais également du Rwanda,
Na kwa siku mbili sasa tunaangazia mbinu za kijeshi na kutazama mbinu mpya itakayochukuliwa ili tuongeze nguvu katika kupeana taarifa kuhusu makundi ya waasi na kuyashughulikia haraka ili tuwapige majambazi hao ambao ni adui wa kanda nzima.
pendant un jour, disons deux, au niveau tactique, les responsables des renseignements.
Makundi ya waasi wa FDLRA kutoka Rwanda, Allied Democratic Forces ADF la Uganda, FNL la Burundi na Lord's Resistance Army LRA pia la Uganda yamekuwa yakitekeleza mashambulizi ya kila mara nchini DRC na kuua raia pamoja na kupora mali. Wakati huo huo, msemaji wa jeshi la Kongo Jenerali Kasonga amesema jeshi la Kongo FARDC limeteka sehemu muhimu iliyokuwa ikishikiliwa na waasi wa Allied Democratic Forces ADF karibu na mbuga ya Semliki. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Tunarudi baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Baraza Kuu la Bunge nchini Russia limepitisha kwa wingi mkubwa wa kura mabadiliko ya katiba yanayomruhusu Rais Vladimir Putin kugombea urais kwa mara nyingine tena katika uchaguzi wa mwaka 2024. Wabunge 383 wamepiga kura kuunga mkono mabadiliko hayo ya katiba, huku wabunge 43 wakikosa kushiriki shughuli hiyo katika bunge lenye viti 450. Wabunge 24 hawakuwepo bungeni wakati wa upigaji kura. Putin mwenye umri wa miaka 67 ambaye amekuwa nguzo muhimu katika siasa za Russia kwa miongo miwili akishikilia nafasi ya waziri mkuu na baadaye rais, alifika bungeni bila kutarajiwa siku moja kabla ya upigaji kura na kufungua rasmi mchakato wa kubadilisha katiba. Mwezi Januari, Putin alifanya mabadiliko makubwa sana katika siasa za Russia na kubadilisha katiba ya nchi hiyo. Chini ya katiba ya sasa, Putin anatakiwa kuondoka madarakani ifikapo mwaka 2024 wakati mhula wake wa pili wa moja kwa moja na mara ya nne kuwa rais utakapokamilika. Ameidhinisha hatua ya katiba kufanyiwa marekebisho katika hatua itakayofuatilia ama kufutilia mbali mihula yote aliyowahi kutawala na kuanza upya. Maafisa wa kuhifadhi wanyamapori nchini Kenya wanatumia programu ya kipekee inayowashirikisha wanawake katika vita dhidi ya uwindaji haramu nchini humo. Hii inatokana na uwindaji haramu wa muda mrefu katika hifadhi za wanyamapori nchini humo, hasa mbuga ya Amboseli yenye idadi kubwa ya tembo wanaolengwa na uwindaji haramu kwa pembe zao. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wetu Lenny Ruvanga, inasomwa na BMJ Muriithi.
Purity Amleset mwenye umri wa miaka 23 anaendelea na shughuli zake akishirikiana na wenzake. Leo Amleset ndiye anayeongoza timu hii ya wanawake pekee kuhakikisha kwamba maafisa wa kulinda mbuga wanafuata maelezo sahihi. Kwa leo jukumu kuu ni kumtafuta tembo na mtoto wake. Timu hii iliyopewa jina la Team Lioness inajumuisha wanawake wanane ambao majukumu yao ni kulinda wanyamapori katika mbuga ya Ololului Olorashi iliyo na ukubwa wa kilomita 1230 mraba. Amleset anasema kujiunga na kundi hili la wanawake pekee kunaleta manufaa katika jamii ya Wamasai ambao kitamaduni huongozwa na wanaume.
Kama watu wadhaifu katika familia, watu ambao kazi yao ni kufanya hizi kazi ndogo ndogo za nyumba tu na kulea. Lakini sasa tumekuwa tukiwaambia umuhimu wa hii kazi, umuhimu wa sisi kuruhusiwa kwenda kufanya kazi tofauti na ile ambayo tunafanyaga nyumbani.
Hifadhi ya Ololului Olorashi inazunguka mbuga ya kitaifa ya Amboseli na hivyo kuifanya kama lango la majangili kuingia. Patrick Papatiti, afisa anayesimamia maafisa wa kulinda wanyamapori wa Ololului, ana maafisa 76 chini yake. Anasema kuwashirikisha wanawake haijakuwa rahisi.
We have the same mentality even within the ranger unit where men went the same mentality that they ladies cannot do it.
Hata maafisa wa kiume wanadhana sawa na hiyo kwamba wanawake hawawezi kazi hiyo, lakini ajabu ni kwamba tuna wanawake wa umri wa chini ambao wanaweza kukimbia hata kwa kasi kuliko wanaume, wanaoweza kwenda mbali.
But surprisingly, we have the best young women who can run, who can walk faster than these guys, who can go long distances than these guys.
Kwa hivyo kwa kufanya kazi kwa pamoja walianza kupewa heshima na wenzao wanaume.
So from that working together, they worked for themselves and they earn the respect they have with them among the team of the other men.
Licha ya changamoto zilizopo, mwishowe James Isiche, mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki ya shirika la kimataifa kuhusu maslahi ya wanyama, anasema hatua ya kuanzishwa kwa kundi la maafisa wa kike pekee ni muhimu.
Most of societies in Kenya or communities in Kenya are male dominated, but this particular one is really male dominated.
Jamii nyingi za Kenya zina mifumo dume, lakini hii ni moja ya zile zinazotilia maanani zaidi mfumo huo.
So getting young ladies to engage in what is seen as a man's job is a huge success.
Kwa hivyo kuwashirikisha wanawake katika kile ambacho kitamaduni kinachukuliwa kama kazi ya wanaume ni ushindi mkubwa, na tunachokiona ni kwamba hii inawapa moyo wasichana wengine kujitokeza.
And what we are seeing is that it's encouraging other girls to step up.
BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Wakati huo huo, maafisa wa wanyama wa porini wanaendelea kuwatafuta majangili waliowaua twiga wa kipekee wa rangi nyeupe katika hifadhi ya Ishaqbini Hirola. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, maafisa wanasema twiga na mwanawe waliuawa na wawindaji haramu. Kulingana na maafisa wa kuwalinda wanyama wa porini, mabaki ya twiga hao yalipatikana miezi 4 baada ya kuuawa, ikiwa na maana kwamba twiga hao wa kipekee waliuawa kitambo.
Makundi ya kutetea haki za kibinadamu nchini Zimbabwe yanataka serikali kuanzisha uchunguzi kuhusu mwanaharakati aliyetoweka nchini humo miaka 5 iliyopita. Itai Dzamara alikuwa mkosoaji mkubwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Robert Mugabe na makamu wake Emmerson Mnangagwa ambaye ndiye rais wa sasa. Familia ya Dzamara inataka kujua ukweli kuhusu pale alipo. Patrick Nduwimana anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Harare, Columbus Mavunga.
Jeffra ni mke wa mwanaharakati pia mwanahabari aliyotoweka Itai Dzamara. Dzamara alipotea tarehe 9 Machi mwaka 2015 baada ya kuondoka nyumbani kwake akielekea kwa kinyozi. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanashuku alitekwa nyara na afisa wa usalama wa serikali ya Zimbabwe. Jeffra alimwandikia barua Rais Mnangagwa na alielezea barua yenyewe hapo Jumatatu.
Shuviro yangu ndeyekuti VaMnangagwa, ndanyora tsamba, VaMnangagwa voresponda kutsamba yangu votidaidza totaurirana.
Matarajio yangu ni kwamba Bwana Mnangagwa ajibu barua yangu na tualike sisi familia ya Dzamara na tukae chini pamoja.
Ndoda kuti vandibatsire kuti ndizive kuti chii chakaitika kumurume wangu.
Namtaka tusaidie kuelewa kilichotokea kwa mme wangu. Muhimu zaidi ni kwa watoto, kwa sababu wanahitaji kujua hatma ya baba yao, au watakuwa na hasira, hasa kijana wetu, wakiwa na nia kufanya hivyo.
Ende ngavazviitire for vana vangu because vakure vachiziva kuti what happened kuna baba vavo, because vana vakakura vakadaro, especially mukomana anogona kuzokura aine bitterness, aine anger.
Na siku moja tutajua wapi yupo au kilichompata.
So kana vachida zvavo.
Jumatatu, waziri wa mambo ya ndani Kazembe Kazembe alisema atatoa maelezo baada ya kuwasiliana na polisi na kujua walichofanya kumpata Dzamara. Baada ya Dzamara kutoweka, chama cha mawakili wa Zimbabwe kinachotetea haki za binadamu kilipata agizo la mahakama kuu ambalo limeitaka polisi kujua alipo mwanaharakati huyo. Chama hicho kinaeleza kwa muktasari yale kiliyoyapitia.
The best way I can sum it up is that it has been a tragic tale, no action.
Na cha kueleza hapa ni kwamba tulipitia hali ngumu sana na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Nothing has happened. No serious efforts have been made to ensure that a closure is brought to the matter in terms of us finding Itai or efforts to make sure that we recover whatever remains.
Hakuna kilichofanyika, hakuna juhudi zozote zilizofanyika kuhakikisha kadhia hiyo imekamilika, hasa kwetu sisi kumpata Itai au juhudi za kupata chochote kinachosalia kama mabaki yake.
Kwaramba nadhani Dzamara alitekwa nyara sababu alifanya maandamano dhidi ya aliyekuwa Rais Robert Mugabe ambaye alikuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 35. Jeffrey anasema watoto wake Nokutenda mwenye umri wa miaka 12 na Nenyasha mwenye miaka 8 bado wanaguswa na kutokuwepo baba yao, na hili linamuumiza zaidi.
Vana vangu vari panguva yakaoma because vana vangu vachiri vadiki and vana vangu vachiri kuda rudo rwababa.
Watoto wangu bado wadogo na wanahitaji upendo wa baba.
So every day vanobvunza, "Mama, daddy vachauya?"
Kila siku wananiuliza, nini baba atarudi?
Sometimes mukomana andibvunza kuti, "Mama, asi daddy vakafira?"
Kijana mara nyingi ameniuliza, mama, baba alifariki?
But nokuti handina mhinduro, ende zvinotondirwadza kuti mwana wangu vatori confused.
Hii inanipa uchungu sababu sina majibu.
Saka zvinotondirwadza kuti handina mhinduro,
Kwa hiyo wanachanganyika. Inaniuma sana kwa sababu sina majibu na serikali haijatupa majibu.
haisi kukwanisa kundipawo mhinduro.
Inanipa uchungu sana kwa sababu walikuwa na baba yao lakini hajui kilichompata.
Zvinondirwadza kuti vana vangu vari.
Maandamano mengi ya kuilazimisha serikali ya Harare kufichua kilichompata Dzamara hayajaleta matunda, lakini Jeffra bado ana matumaini kwamba serikali ya Rais Mnangagwa itamtega sikio na kumpa ufafanuzi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Ni Duniani Leo, na sasa tuangazie masuala ya sayansi na teknolojia, ambapo timu ya watafiti katika mojawapo ya vyuo vikuu nchini China imeunda roboti ambayo wanasema inaweza kuokoa maisha, hususan wakati huu wa mlipuko wa virusi vya corona. Ripota wetu wa masuala ya teknolojia BMJ Muriithi yupo katika chumba cha habari. BMJ, roboti hii inafanyaje kazi?
Asante sana Kenneth. Ni kweli kabisa kama ulivyoeleza, wakati kama huu ambapo virusi vya corona vinaendelea kusambaa, wanasayansi na watafiti wanaendelea kufanya kazi kwa muda mrefu kuliko ilivyokuwa kawaida kwa siku moja. Na hii ni moja ya ubunifu ambao unaripotiwa kwa sasa hivi, ambapo ni roboti imetengenezwa na watafiti kutoka chuo kikuu cha Tsinghua katika mji wa Beijing. Na katika kufanya kazi kama ulivyouliza, hii ni roboti ambayo kidogo inatumiwa na madaktari. Wanakuwa kwamba hawako kwenye kile chumba ambacho roboti hii ipo, lakini wanakidhibiti kwa kutumia teknolojia za kisasa kama wanavyoeleza madaktari katika sehemu hiyo. Inatumia Mifumo ambayo wanasema kwamba ni kama inayotumiwa katika kutengeneza vyombo vya angani na vifaa vinavyohusika katika safari za angani, na vile vile inatumika kufanya vipimo mbalimbali ambavyo kwa kawaida hufanywa na madaktari au wahudumu wengine wa afya. Kwa hivyo utaona kwamba hakuna haja ya daktari kuwa mle ili kutekeleza wajibu huu. Mfano ni wanapima ultrasound, ile kama kupiga picha ndani ya mwili, vipimo vya joto katika kinywa na vile vile vipimo vya mdomo au vile jinsi ambavyo roho inadunda. Ni baadhi ya mambo ambayo yanafanyika. Na Reuters, shirika la habari la Reuters limezungumza na yule ambaye amebuni roboti hii, na hivi ndivyo anaeleza huyu Profesa Zeng Gangtie.
作为我来说呢，实际上是我的副业。
Madaktari wote ni hodari, lakini virusi hivi vya korona ni hatari sana.
我的主业呢是 我是 教航天呢教飞机设计。
Kwa hivyo kutumia teknolojia ya roboti ni mojawapo ya njia muhimu za kulinda usalama wa madaktari, hususan wakati huu ambapo virusi hivi vimeenea sehemu mbalimbali ulimwenguni.
然后呢，我本身 来说的话呢，我是希望如果有未来的 话呢，如果有些公 司愿意做的话，可以拿来做商业化。
Tunaweza kutumia roboti kutekeleza majukumu hatari.
那作为我们来说呢，因 为我们 这次的目的还 是主要是想呢，就是。
Kwa kweli hili ni muhimu sana.
Naona BMJ anavyosema daktari huyo ni mojawapo ya mbinu na madaktari nao kujikinga dhidi ya maambukizi. Je, inatumika kwingine ama ni China pekee?
Kwa sasa Bwire, ni China peke yake, manake wametengeza roboti chache tu, ni kama mfano, na wanaeleza kwamba bado wanatafuta wafadhili ili kuhakikisha kwamba iwapo hivi virusi vya corona vitaendelea kusambaa kwa kiasi hiki au zaidi ya jinsi mambo yalivyo sasa hivi, basi itabidi vitumike katika nchi zingine. Kwa hivyo kwa sasa ni hizo mbili tu ambazo zipo, lakini ikibidi basi watatengeza vifaa vingi zaidi vya kutumika kote duniani.
Inaonekana hata wanapotoa hivi vifaa vya kujikinga, yani mask, wanaita barakoa, sura ya mtu kumtambua inakuwa vigumu. Kwa haraka BMJ, wanakabiliana aje na hili kumtambua mtu?
Kumetokea Bwire, na naona muda umekimbia sana, lakini kumetokea kwamba ile teknoloji inayotumika kule China ya barakoa kuweka kwenye sura za watu, basi inakuwa ni rahisi kwao kuhakikisha kwamba uvumbuzi ama kutambua zile sura za watu. Sasa wanatumia teknolojia mpya kuwatambua hata wakiwa wamevaa zile mask.
Asante sana BMJ, amekuwa ripota wetu wa masuala ya teknolojia kueleza uzinduzi unaotokea ili kukabiliana na corona. Nashukuru sana mtazamaji kwa muda wako kutazama DL ama Duniani Leo kwa Leo kutoka Sauti Amerika. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.